Kwa mwenzake. Mwenzake yule alikuwa ni mfanyabiashara na duka. Wakati na duka, kumbe akienda kufunga mzigo, jamaa linabadili ndani. Na pepo la udhaifu ni hatari. Yule mama alikuwa hajawahi kumchinjia mume wake kuku, anamchinjia hawa, anamchinjia hawa. Yaani wewe atakwambia unajua kuku ni mradi, hatutakii kwamba tuwe tunachinja ovyo ovyo. Kwa hawa anachinja. Hata kama ukinikazia macho lazima niseme. Maana wengine hapo ndio unashangaa nayo kahubiri huyu mhubiri huyu. Huyu mhubiri sasa sisi tutakula wapi? Si lazima tubanane kimtindo vile. Lazima tubanane kimtindo. Jamani, haleluya, haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Kama unapenda Yesu unasema haleluya, haleluya. Yule jamaa akaendelea na tabia hiyo. Anamvamia ndoa ya mwenzake. Akaendelea na tabia ya siku zilipokuwa, wanasema siku za mwezi ni ngapi?
39.
Zikitimia 40 hakuna namna tena. Akaenda kwenye nyumba ya rafiki yake. Akaingia pale sebuleni. Kwa sababu amekamatwa na pepo la udhaifu, bila aibu akaingia kwenye chumba cha mwenzake na kurakata. Akatulia, kaenda kukaa kwenye kitanda cha mwenzake. Mama anaandaa mapochopocho sebuleni ili wale kwanza, alafu ndio waanze kucheza Simba na Yanga. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Wanaandaa mapochopocho kule ndani. Jamani, imetulia kwenye chumba cha mwenzake, halina taibu. Unajua mtu akikamatwa na pepo la udhaifu ni hatari sana. Kumbe yule jamaa majirani wamemwambia kwamba bado ukiondoka hapa nyumbani kuna jamaa inabadili hapa. Ameingia yuko chumbani. Yule jamaa alisema naenda kufunga mzigo, kumbe hajaenda. Akaandaa wenzake majirani kama wangapi, wakanunua panga, wakafuata pale chuoni. Jamaa limeingia liko kwenye chumba cha mwenzake. Wakati ameingia kule ndani, yule mama amepika wali wake na nyama ya kuku, ameingiza kule chumbani, wamekula wameshiba. Ndio anaanza kukaa kuanza kucheza Simba na Yanga. Akashangaa mlango ngongo ngongo. Wewe mama fulani, abe fungua. Sioni nani. Wewe mama fulani, abe fungua. Jamani, nimetulia. Nimetoa macho atafikiri fundi saa. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Nimetoa macho. Yule mama akasema, mume wangu ni mkatili, ni hatari. Sijui kama utasalimika mume wangu, sijui kama utasalimika mshikaji wangu, sijui kama utasalimika. Mume wangu ni mkatili, ni mkatili. Na hivi nasikia wanaongea watu wawili watatu nje hapo. Yaani watakumaliza. Ni heri unifuate nyuma yangu, yaani ukanifuate nyuma yangu. Yule mama akatangulia mbele. Baba anaita, wewe mama fulani, abe, fungua mlango. Anamwambia yule hawa wake, nifuate nyuma yangu. Ametangulia mbele. Jamaa linafuata nyuma. Ana sura nzuri, yaani wewe kama mzani. Mbona hichi kumbe kifo aise. Wanakufuata wazuri, tunabaki wenye sura mbaya. Jamani, haleluya, haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Ila Yesu ni mzuri mwe. Yesu ni mzuri. Nikimtafakari mimi, yana alikonitoa, amenitoa kwenye matope, amenitoa ambako hakutamaniki, ameniosha, nimekuwa chombo kiteule, na mimi nahubiri habari njema. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Yule baba anafuata nyuma. Anafuata nyuma. Mama ametangulia. Akaona kwenda kuuparamia ule mlango. Akajua huku nje watammaliza. Kumbe pembeni kuna sebuleni kuna pipa la maji. Alafu ndani ya pipa kuna maji nusu pipa moja.
Kwa hawala yake yuko kwenye pipa, jamaa anapata dozi, anakunywa vikombe vya maji ndani ya pipa, mama amefunika na mfuniko juu. Akaenda kufungua mlango, lile baba linaingia kwa pale sebuleni, limeangalia pale sebuleni, limeangalia jamaa ametulia kwenye pipa anakunywa vikombe vya maji, wamefunika na mfuniko juu, ili kwamba anywe vizuri vikombe vya maji, ili kwamba kiu ikatike yote kabisa. Yuko ndani ya pipa kula, ametulia anakunywa vikombe, maana hawezi kufunua mfuniko. Akifunua mfuniko atammaliza, kwani hela kae ndani ya pipa. Libaba likafika pale, likaingia sebuleni, likazunguka pale sebuleni, linaingia mpaka chumbani. Mama, harufu hizi mbona naona harufu ya kuku inanukia vizuri hapa, manake mapishi yameenda haraka haraka. Iko wapi hiyo nyama ya kuku mama? Nasema nimewapa watoto, nimewapa watoto. Kumbe ni jamaa limetulia kwenye pipa. Jamaa akasema basi, kama ni wanangu wamekula basi. Hakuamsha watoto ili waulize. Yule baba akatulia kimya, ikabidi akae sebuleni pale pale kama saa kadhaa. Kumbe jamaa kule ndani dozi imezidi kubwa, amekunywa vikombe vingi mno mpaka amekata roho. Wakati wanamtoa kwenye lile pipa, wamefika mahali wameenda kutoa taarifa kwa mwenyekiti, wametoa taarifa kwenye polisi, wanaenda kumtoa yule jamaa. Na kuambia, ukiangalia wakati tunamwaga kwa mara ya mwisho, ukiangalia sura yake unakuta ni kama anacheka. Na kilio cha kwetu kule Mbeya, wana kilio cha pekee, wanasema firu mwanitu afiru mwana ntinao mwagala misi paka supuni. Jamani, haleluya! Yaani maanake wanasema amekufa kijana mbichi mzuri mwenye sura ya kupendeza. Nataka nikwambie, kifo akiangalia sura yako, kinaangalia damu ya Yesu Kristo. Ndio maana Biblia inasema heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao, maana matendo yao yatafuata nao. Jamani, haleluya, haleluya! Jamani, haleluya, haleluya! Jamani, haleluya, haleluya! Yesu anamwambia yule mtu, anamwambia jitwike godoro lako uende. Anamwambia umesamehewa dhambi zako. Watu wamejenga chuki, watu wamekwazika. Ninachokwambia mpendwa, heri wanadamu wakwazike, heri watu wakuchukie. Wekeza maisha kwenye usalama, wekeza maisha kwa Yesu Kristo. Jamani, haleluya, haleluya! Jamani, haleluya, haleluya! Yupo baba mmoja kule nyumbani, alikuwa jambazi. Yule baba alikuwa anaitwa Vyote, alikuwa jambazi anaitwa Vyote. Yaani maanake yeye alikuwa anaiba ng'ombe, alikuwa anavuta mahindi mashambani, alikuwa anabomoa maduka, alikuwa anateka magari, alikuwa anapaka wanawake, alikuwa anakwapua mikoba yao. Yaani yeye akipita kwako hawezi kaacha kitu. Alikuwa anaitwa Vyote, yaani ni jambazi alafu anaitwa Vyote. Kwa kila chochote ni halali kwake. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Alafu alikuwa na mke, walizaa katoto kamoja, walikuwa wanakaita Ushindi, kanaitwa Ushindi, Ushindi, kale katoto kamoja tu. Babake ni jambazi, ni mtu ambaye ni mkatili, ni mtu ambaye sura ukiangalia imeshindikana. Jamii iliyopo penye kijiji inamwogopa. Wakimkamata yule jambazi, wakimpeleka kituo cha polisi, ndani ya siku tatu ngapi yuko nje. Si wanafungwa ambao hawana mkwanja. Wasomi Waswahili wanasema mkwanja. Wale unaweza kufungwa na ukiiba kuku, si hauna hela. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Lakini wengine tangeteka gari wiki mbili yuko nje. Alikuwa ni jambazi mpaka akampa jina la Vyote. Alisumbua pale kijijini, alihangaisha watu wengi.
Haleluya. Jamani, haleluya. Si unaona baba zetu wachungaji hapa na watoto wao utashangaa nao ni wachungaji wanahubiri habari njema. Yaani hivi ninavyotangaza habari njema, kuna mtoto wangu wa kwanza walimpeleka kwenye chuo cha Biblia, alikuwa wa kwanza. Alishinda kwenye masomo ya Biblia. Kwa hiyo naye ukimweka kwenye Injili ni mdogo kabisa, yuko form 3. Ukimweka kwenye Injili na yeye kazi inakwenda. Najua napita ambamo baba yake anapita. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Yule bwana alikuwa ni jambazi. Yule bwana alikuwa ni katili. Yule jamaa watu walikuwa wanamuogopa. Kijiji kizima kilikuwa kinamwogopa. Kumbe mbingu zinamtafuta yule baba. Pamoja na ujambazi wake, pamoja na kushindikana kwake, pamoja na kumkataza mke wake kanisani, pamoja na kukataza mtoto wake, kumbe mbingu zinamtafuta yule baba. Jamani, haleluya, haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Unajua kuna jambo moja likafanyika. Binti akawa anapita mitaani kama hivi tunavyohubiri Injili, tunasema Yesu anaweza, tunasema Yesu anaokoa, tunasema Yesu anaponya. Yule binti aliposikia habari, alikuwa anaitwa Ushindi, tukasema pita mbele wanaotaka kuokoka. Yule binti akaamua kumpa Yesu maisha. Alipoamua kumpa Yesu, yule binti akaokoka mahali pale. Alipookoka yule binti, habari zikamwendea yule baba. Unajua kuna wambea kama waliokuwa wanakataa kwamba yule mtu Yesu asimponye, wakawepo wambea, wakakimbia kwenda kumwambia yule baba, wakasema tumemwona binti wako ameenda kuombewa pale mbele, ameenda kukata shauri, ameokoka. Wakaenda kumwambia yule baba. Habari zilipomwendea yule baba, yule baba akachukia, yule baba akakasirika, maana alikuwa ni mkatili, maana alikuwa ni mtu aliyeshindikana. Ninachopenda Yesu anawatafuta hata walioshindikana, anawatafuta hata waliokataliwa. Jamani, haleluya, haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Yule binti anatoka kule kwenye maombezi, ametoka kwenye maombezi, anarudi kwenda nyumbani. Baba yake akamwita akasema, mwanangu Ushindi, mke wangu naomba ukae hapo. Nilitoa maagizo hapa nyumbani kwamba mkianza kwenda kanisani mtakuwa mnaharibu mambo yangu. Sasa nimepata habari, wameniambia Ushindi ameenda kule kanisani, wamemuombea kule kanisani, na wakati mimi nilikataza kama baba kichwa cha nyumba, nilikataza mwanangu, nilikukataza habari ya wokovu. Sasa mke wangu nataka niseme na wewe mke wangu kiwepo na mwanangu akiwepo, ninatoa ni marufuku, sitaki kuja kuona mwanangu tena unaenda kule, ni marufuku kuanzia leo. Yule binti akasema sawa baba, nimesikia.
Mara ya mwisho, wamama wana huruma. Miezi 9 tumboni, umemlea miezi 9, amekaa miezi 9. Yule mama akasema, mwanangu Ushindi, naumia moyoni mwanangu, naumia. Kwa nini usiachane na Yesu wako mwanangu, mfuate baba yako? Kwa nini usimwache Yesu wako? Unataka kupoteza maisha yako kwa ajili ya Yesu? Yule binti amenyamaza kimya, akamwambia, mwanangu, ni heri ungemkubali baba yako uachane na Yesu. Kumbe yule binti ndani anajua niliyembeba ni mkubwa kuliko baba yangu. Jamani, haleluya, haleluya. Jamani, haleluya, haleluya. Amefungwa kamba yule binti, amefungwa kamba, amelazwa chini, wamefunga mikono na miguu, wamemlaza, wanampa usia wa mwisho, wanasema, binti, tunakupenda binti, tunakupenda mtoto wetu, kwa nini usiachane na Yesu wako, umfuate baba yako kuliko kumshika Yesu wako? Yule binti amenyamaza kimya kwa sababu babake ni mkatili. Akamwambia, mke wangu sina namna, mke wangu hapa sina namna, kama na wewe amekudharau, huu ndio mwisho wake. Akachukua upanga. Alipochukua upanga, yule binti akatamka neno moja, amefungwa kamba, yuko chini, akasema, Yesu, naomba unikumbuke. Ametulia, yuko pale chini. Yule baba akachukua panga, maana alikuwa na roho ya ukatili, akasogea kwa yule binti. Alipojaribu kumkata namna hii, mkono ukaganda hewani au kushuka chini pa yule binti, maana akasalimika yule binti. Yule binti akitaka kukata anashindwa kumkata, akirudisha namna hii mkono unakubali, maana aliyepo chini ni mtakatifu wa Bwana. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya, haleluya! Jamani, haleluya, haleluya! Aliyepo chini ni mtakatifu wa Bwana. Yule baba alikuwa ni mkatili. Yule baba akasema, kwa kweli mke wangu katika hili, kwa kweli Mungu wa ushindi huyu, na mimi nakubali kumfuata Mungu wa ushindi, na mimi nakubali kuambatana pamoja naye. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya, haleluya! Akamwambia mke wake, mfungue kamba. Wakafungua kamba miguuni, wakafungua kamba mikononi. Yule binti akainuka. Yule baba akasema, mwanangu, kwa jinsi nilivyo mkatili, nimeona Mungu wako analipa, nimeona Mungu wako ni muweza, na mimi kuanzia leo hii nipeleke kwa mchungaji, niko tayari nikaombewe, niko tayari nikapokea uzima, niko tayari nikakombolewe. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Sasa wamama, sasa mama tabisha, kama baba mkatili amekubali, mama tabisha akasema kama baba fulani ameamua kumpa Yesu maisha, na mimi najishoje kwa Yesu, na mimi nakubali kumpa Yesu maisha. Jamani, haleluya, haleluya! Jamani, haleluya, haleluya! Ushindi akaiokoa familia yake, ushindi akawaponya wazazi wake, ushindi akawaokoa ndugu zake. Najua na wewe unaweza kuwaponya wadogo zako, najua hata na wewe unaweza kuwaponya ndugu zako, najua hata wewe unaweza kumwokoa mjomba wako, najua hata wewe unaweza kumwokoa mume wako. Majira ya jioni ya leo Tanzania, majira ya jioni Yesu anakuhitaji. Fungua moyo wako, naomba usimame kwa miguu yako. Naomba tusogee, tulioko kule mbali tusogee, tulioko kule mbali kabisa, naomba tusogee, tumalize maombi ya mwisho, tumalize maombi ya mwisho. Tulioko kule nyuma kabisa tusogee mahali hapa ili tuweze kuomba maombi ya mwisho. Ushindi.